Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 30 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Kauli mbiu yetu ni ile ile, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia leo hii katika meza ya magazeti ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra, gazeti la Demokrasia, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau hili gazeti la Nipashe sambamba kabisa na gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima. Lipo gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau hili gazeti la Uelekeo pamoja na gazeti la Tanzania Yetu. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali naona wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Al Ahly Yanga hii Al Ahly Yanga hii licha ya kuweza kukesha video waingia ubaridi, kocha wa kiungo wao wafichua kambini wababe kila kitu kasoro hewa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini gazeti hili linaandika Simba yashtukia ishu ya Botswana, Simba yashtukia isu ya Botswana. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya ligi kuu Tanzania bara leo hii Coastal Union kuweza kukipiga dhidi ya Geita Gold majira ya saa 1 kamili za usiku kunako dimba la Mkwakwani Tanga. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Striker wa Azam FC da huko Singida gari limewaka. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Twiga Stars muda ule ule katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wapo katika kikao na kocha mpya wa kikosi hicho, na mzungumzia Benchika, na habari hii inasema wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba wawekewa kitimoto. Ni katika mkakati ya Benchika kuweza kuweka mambo sawa ya kodi ndege binafsi kuelekea katika huko Botswana kuweza kucheza mchezo wa hatua ya pili ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Lakini pia habari hii inaandika Twiga Stars karata muhimu WAFCON katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ansesire siwezi kusema lolote sasa, katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yani katika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Benchika, lakini pia kwa mbali namuona mchezaji wa Yanga Afrika Pacome Zouzoua, na habari hii inaandika Benchika aanza kazi rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Benchika aanza kazi rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Pacome Zouzoua atamba kuweza kuifunga Al Ahly katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Tanzania Prison yaichapa Dodoma Jiji FC goli 1-0 soko 4 katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Dira ya Mtanzania kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, naonekana Jean Othos Baleke wakiwa wakimsikiliza, lakini pia wakitoa dukuduku zao kwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Benchika. Lakini pia upande wa pili namuona Baka Ambaye ameweza kupewa heshima na kuweza kupewa kubeba mchezo dhidi ya Al Ahly. Na habari hii inaandika Benchika kukutana na wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba. Benchika akutana na wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Baka aongeza mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Airtel Money ya White Ball yazindua cheza na ushinde. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa katika uwanja wa mazoezi. Namuona hapa Stephane Aziz Ki, Zozo Pacome, lakini pia kwa mbali namuona Kennedy Msonda na wachezaji wengine ambao wapo katika uwanja wa mazoezi kuweza kujiandaa dhidi ya timu ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Na habari hii inaandika Yanga kwanza na Haulang FC, Simba na Tembo, Azam na Alliance, Azam Sports Federation. Yanga kwanza na Howling FC, huku Simba na Tembo na Azam na Alliance FC. Za katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hiyo ni ratiba ya kombe la Azam Sports Federation ambako wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kupangiwa Tembo na Azam FC, Alliance FC, huku mechi ya timu ya Yanga ikiwapangiwa Howling FC. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mwanamtindo Justina aingia tano bora ya Future Face katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bosi Simba atoa tamko zito, afanye kikao kizito na wachezaji. Bosi Simba atoa tamko zito, afanye kikao kizito na wachezaji. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi hiki cha Taifa Stars, na habari hii inaandika makocha wa mjadili Benchika, makocha wa mjadili Benchika, huku Prison waifunga Dodoma Jiji na Yanga Afrika yaahidi ushindi kwa Al Ahly. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Howling, Simba na Tembo Azam Sports Federation. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Visit Bongo ya Harmonize yapasua kimataifa, ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kunako gazeti la Tanzania Leo namuona Abdar Baka, lakini pia naandika habari hii ni rekodi Baka aingia anga za Fei, ni rekodi Baka aingia katika anga za Feisal Salum Feitoto. Yanga na Howling Simba yapewa Tembo Azam Sports Federation, huku Twiga Stars mtegoni leo ikivaa Togo, na bunge la Zanzibar laipa Karume Boys milioni 3, huku Neymar aachana na mzazi mwenzake, Neymar aachana na mzazi mwenzake. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Benchika ateta na wachezaji wa Simba Sport Club, Benchika ateta na wachezaji wa Simba Sport Club, huku amwaga madini ataka kila mmoja kuweza kujituma, huku beki kisiki Yanga Sport Club aitwa kitanzini hadi 2027. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nilekea kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la upande wa michezo, gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Max Mpia Nzengeli, na habari hii inaandika Simba Yanga mteremko, Simba Yanga mteremko FA. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Twiga Stars kuwania tiketi ya WAFCON leo kamili kuivaa Togo, na kivumbi Simba Queens Yanga Prisons. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haaland yaongeza mauaji Man City, huku Tanzania yapunguzwa kasi na Sudani. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rekodi Yanga inashikilia Taji la FA lililotwaa katika msimu uliopita. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Chongolo, na habari hii inaandika mapya ya Chongolo, mapya ya Chongolo. Rais Samia aridhia barua yake ya kuweza kuachia ngazi, huku akielezwa kuweza ameingiza mamlaka kuweza kuchunguza tuhuma na kuwasilisha ripoti. Anamringia abeba mikoba, NEC yateua wagombea mikoa ya wilaya. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, nairudia hii taarifa kiutulivu zaidi. Habari hii inaandika mapya ya Chongolo, Rais Samia aridhia barua yake ya kuweza kuachia ngazi, huku ikielezwa ameagiza mamlaka ya uchunguzi tuhuma za kuwasilisha ripoti. Amringia abeba mikoba, NEC yateua wagombea mikoa na wilaya. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna idadi ya namba hapa ambapo 943 ni idadi ya siku alizokaa aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kabla ya kuweza kuandika barua ya kuweza kuomba kuachia wadhifa huo kwa mwenyekiti wake Rais Samia. Arusha, lakini pia Arusha ni Dr. Daniel Pasingo, Loli Thomas Baya, Somoro Kavunja pamoja na Edna Kivuye. Wagombea wenyekiti yupo ambaye ni upande wa Mbeya, yupo Felix Lianga, yupo Patrick Rihonde, yupo Fatuma Kasenga, na katika upande wa Mwanza yupo Michael Masanda, yupo Dr. Angela Samke, yupo Elizabeth Nyingi, David Mdonga pamoja na Sabana Banja. Hawa ni watu ambao wanaenda kugombea wenyekiti. Lakini pia ukiachana na hiyo habari, habari nyingine naandika Rais Samia Suluhu Hassan akiongea au kiongeza kikao cha kamati kuu ya CCM huku naibu katibu mkuu wa bara Ahmed Mcha akiwataka akitwa katika nafasi ambayo ya kuratibu na kuweza kuhakikisha kwamba kikao hicho kinaenda salama. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika Mkemia aeleza alichobaini kupitia vipimo vya vinasaba. Mkemia aeleza alichokibaini kupitia vipimo vya vinasaba. Ni kesi ya mauaji ya muuza madini, huku polisi wawili mbaroni kwa madai ya kuweza kuua mlinzi wa baba kwa bunduki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Janga la ajali basi la All Stars train ya ua 13 moyoni, bibi harusi mama wake wafa ajalini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hii ni ajali ambayo iliweza kuua bibi harusi mama yake wafa ajalini siku 4 kabla ya sherehe. Habari hii inaandika bibi harusi mama yake wafa ajalini siku 4 kabla ya sherehe. Treni yasababisha na kuweza kusababisha vifo vya watu 13 na 32 kujeruhiwa. Habari hii inaendelea kiundani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika CCM kwa chafukwa, CCM kwa fukuta. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika Malasusa askofu Kweka ameacha alama sio tukiti. Malasusa askofu Kweka ameacha alama isiyofutika. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe naandika malipo kwa wakala yaibua taharuki zahanati ya tendaji wake wakosa majibu. Huku katika ukurasa 4 naandika polisi watiwa mbaroni madai ya kuweza kuua kwa risasi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri waandishi wanawake wapewa kozi ya uongozi, huku TBA yatembelea operation kuweza kuondoa wadaiwa wao sugu, na Diarra fiti kuivaa Al Ahly. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wachezaji Simba wawekewa kitimoto katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili La Machinga sauti ya Nyongo kunako siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Ummy Mwalimu, lakini pia habari hii inaandika shilingi bilioni 9 kuweza kusomesha wataalamu wa afya, shilingi bilioni 9 kusomesha wataalamu wa afya. Rais Samia ameridhia kuweza kutolewa kwa fedha kwa ajili ya wataalamu bingwa wabobezi wa afya wapatao 601 ambao itasaidia kuweza kuongeza idadi ya wataalamu kwenye ujuzi wa kutoa huduma za kibingwa. Waziri Ummy awataka waliopata ufadhili kwa mwaka 2023/24 kuweza kusalimisha taratibu za kuweza kujaza mikataba. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamachinga sauti ya Nyonge linaandika Rais Samia atoa neno la kuweza kujiuzuru kwa Chongolo, aridhia maamuzi yake, chama kuketi kuja na mpango wa mikakati, huku ofisa ya waziri mkuu yaridhishwa na kampuni ya Twiga kuweza kuinua vijana. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yapeleka ambulance city scan digital x-ray hospitali ya Mount Meru. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hiki ni kikao cha CCM kikiongozwa na mwenyekiti Rais Dr. Mwinyi, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia aridhia Chongolo kuweza kujiuzuru. Rais Samia aridhia Chongolo kuweza kujiuzuru. Naibu Waziri Kapinga taka wananchi kuweza kulinda miundombinu ya umeme, huku habari nyingine inaandika ofisi ya waziri mkuu yaridhishwa na kampuni ya Twiga kuweza kuwezesha vijana Matonga. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watu 13 wafariki, wengine 36 kujeruhiwa baada ya basi ya Ali Stars kuweza kugonga treni. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii ipo sambamba na huyu ambaye ni Kinana, na habari hii inaandika Paul Makonda, Rais Samia ameridhia ombi la Chongolo, aweka wazi kuwa ombi la kuweza kujiuzuru kwa Chongolo limepokelewa na kuweza kuridhiwa. Atangaza majina ya wagombea wa nafasi ya wenyekiti ngazi ya mikoa bora, mikoa bara Zanzibar pamoja na Chamani. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali zaendelea kuweza kuongezeka nchini, 13 wafariki basi la Ali Stars kuweza kugonga treni. Ukurasa pili na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 9 za Rais Samia kusomesha wataalamu wa bingwa bobezi 601. Mwalimu jela maisha kwa kuweza kulawiti mwanafunzi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Chongolo, lakini pia kuna kikao ambacho kiliendeshwa na Dr. Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika kishindo cha CCM, kishindo CCM, Rais Samia ridhia barua ya Chongolo kuweza kujiuzuru, aitaarifu NEC, maamuzi mengine yatatangazwa. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali nyingine yaua 13 ndani ya siku 3. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia atoa bilioni 9 kusomesha wataalamu bingwa, TBA yaamua kuweza kukunjua watimuaji wapangaji. TBA yaamua kuweza kukunjua watimuaji wapangaji. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanafunzi hakimu avunja rekodi kuhitimu udaktari na miaka 21, huku Chalamila awataka wakazi wa Dar es Salaam kusajili watoto. Watu 120 wamekufa kwa mafuriko nchini Kenya. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hospitali za rufaa Dar zakabidhiwa ambulance. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Kinana. Lakini pia habari hii inaandikwa Chongolo aondoka CCM kupata mtendaji mpya. Chongolo aondoka CCM kuweza kupata mtendaji mpya. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. MCD kujenga magala ya dawa ya kanda zote, huku serikali yapata bilioni 82 mradi wa bonde la Msimbazi. Rais Samia, TAMWA ni sehemu ya maisha yangu. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Darasa la saba sita wahitimu pamoja 2027, huku Malasusa Arana Abana wachungaji kuweza kuomba sadaka. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi wawili mbaroni kwa mauaji ya mlinzi wa baa, huku Kitila kuboresha sheria ya kuweza kuongeza ulipa kodi na rasia agiza mtaalamu alama zariri basi la Lukia. Katika 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kutoka siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Chongolo, na habari hii inaandika Dr. Samia aridhia Chongolo kuweza kujiuzuru katibu mkuu wa CCM. Taarifa ya katibu mkuu itikadi na uenezi na mafunzo Paul Makonda inaeleza kwamba Rais Samia ameweza kuendesha kikao ambacho kiliweza kuamua kuweza kupokea barua ya Chongolo kuweza kujiuzuru na fao la hudumu utengamano kuongezeka, Faraja Prophet Ndalichako, huku waziri Ummy shilingi bilioni 9 kuweza kusomesha wataalamu wa afya 601. Habari nyingine katika gazeti ile inaandika Tanzania Uholanzi za saini kuweza kuendeleza bonde la mto Msimbazi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu nalimaliza kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan na habari hii inaandika CCM radhia Chongolo kuweza kujiuzuru katibu mkuu. Mwenyekiti Dr. Rais Samia Suluhu Hassan ajijulisha halmashauri kuu kuhusu kupokea kwa hiyo taarifa na barua yake. Lakini pia uteuzi wa wagombea ngazi ya mkoa wilaya wafanyika, wanne wapitishwa kumrithi Zorospeta mkoani Arusha. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jela miaka 20 kumnyanyasa mtoto kingono. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Doto Biteko atake elimu ya juu kufanya utafiti na mambo yazidi kuiva bonde la mto Msimbazi. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali ya basi na treni yaua 13, SMZ kupunguza migogoro ya ndoa, huku waajiri wahimizwa kujiunga mfumo wa WCF. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo, burudani, siasa pamoja na biashara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hii ndiyo tamati. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko. Sauti ya hekima, sauti ya busara ndiyo ambayo iliweza kukupa simulizi ya kurasa za magazeti katika dakika 30 siku hii ya leo. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na kazi njema. Asante na kwaheri.